Hey guys, acha tu nicheke juu enyewe Kenya sihami. Sasa watu wa Nakuru yani wamekaa hivi wakaona haoni gavana wao, wakatupa petition kwa Trump, wakaambia Trump they have to deport their governor because wamemiss for almost 5 months hawajamuona. And the other day ulisikia wakisema ati mara amepewa maternity leave. Wakenya wakasema wanataka proof, waone mpaka mtoto. Sasa mpaka watu wa Nakuru wametoa petition to county government, wamewaambia within 2 weeks wa explain kwa nini gavana wao wa Nakuru hayuko kwa ofisi. Enyewe Kenya sihami. Kenya wanajuanga rights zao. Yaani sasa wametuma petition gavana wao wa Nakuru afanyiwe deportation to Nakuru na explain. Kenya sihami. We Kenya.
Mkazi mmoja wa Nakuru amemwandikia barua Rais wa Marekani Donald Trump kumwomba awezeshe kurejeshwa kwa gavana Susan Kihika nchini akidai yuko ng'ambo. Kihika amekuwa katika likizo uzazi kwa zaidi ya miezi 5 sasa, kiasi cha kuibua pingamizi. Wakati huo huo ni kwamba muungano wa bunge wa kike yani KEWOPA unaomba wanaomshinikiza Kihika arudi kazini wawe na subra, wakisema ana haki ya kuwa likizoni. Laban Shaban anaarifu.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika hajaonekana hadharani kwa miezi 5, kiasi cha kuzidi kuibua hisia mseto nchini. Tayari alitangaza kuwa yuko katika likizo ya uzazi kwa ajili ya ujauzito. Viongozi wa kaunti na wakazi wamekuwa wakishinikiza ajitokeze, huku debe la kutaka ajiuzulu likipigwa na wapinzani wake wa kisiasa.
The governor should choose between running her law firm in Texas and governing this city.
Sasa kimya chake chenye mshindo mkuu kimemsukuma mkazi wa Nakuru kumwandikia barua rais wa Amerika Donald Trump. Evans Kimori ameandika barua ya wazi akiomba Trump amrejeshe Kihika Kenya, akisisitiza inaashiria ameshindwa na kazi ya ugavana. Kimori aliandika, Gavana Kihika anadaiwa kuwa katika likizo ya uzazi Amerika kwa muda mrefu, huku likizo hiyo ikitambuliwa Kenya kisheria kuwa ya siku 90, hajaonekana kwa miezi 5 na kusababisha pengo la uongozi kaunti ya Nakuru. Uamuzi wake wa kusaka huduma za afya ng'ambo unajiri baada ya utawala wake kuamuru kufungwa kwa hospitali ya War Memorial, kituo muhimu cha afya ambacho kimesaidia wakazi wa Nakuru tangu mwaka 1906. Kwa niaba ya wakazi wa Nakuru, kwa heshima na kuomba uwezeshe arejee Kenya ili arejelee majukumu yake.
First and foremost,
Haya yakijiri, muungano wa wabunge wa kike wanaomba Wakenya wawe na subra.
it is important to acknowledge that her extended absence is due to circumstances beyond her control.
Sisi tumesimama na Gavana Kihika na
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia Vijana wa Kenya ajira, tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. Asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very
Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha.